MKIKUBALI na kutii, MKIKUBALI na kutii, mtakula mema ya nchi. Nasisitiza hili makini sana. Nasisitiza hili kwa makini sana ili ujue Chris, kama moyoni mwako una ndoto ya kuwa mwanasiasa, you can be any kind of politician you want. You can even be the president of this nation. Lakini condition, kubali na kutii. Then stay in your lane. Kwenye hiyo ndoto ulionayo, kwenye hiyo ndoto ulionayo, hayo mema unayoyatazamia Mungu atakupa. Kwenye hiyo ndoto uliyoota, kubali na kutii. There are things you have to let go ili utimize ile ndoto, ili hayo maono yatokee. Na nikwambie, picha yote unayoiona kwenye moyo wako, kwenye akili yako, kwa Mungu ni kubwa zaidi. Narudia tena, Yusufu aliona ndugu zake wanamuinamia. Aliishia akaona baba yake na mama yake wanamuinamia. Hatujaambiwa kuhusu watu wengine, lakini majibu ya ndoto yanakuja kutokeaje? Yusufu anainamiwa na Farao, wachawi wa Farao, Misri yote, baba yake, mama yake, ndugu zake, watu wote wote. Na kipindi kile Misri ndio ilikuwa nchi yenye chakula peke yake kwa dunia nzima. Farao anamwambia, you will be the king, you will be in my place in everything, kasoro tu nyumbani kwangu na kwenye kiti tu cha ufarao, mimi ndo nitabaki kuwa mfalme, lakini kwingine kote fanya unavyoona vema. Maana yake nani alikuwa anatawala nchi? Nani alikuwa anatawala nchi?
Yusufu.
Nani alikuwa anatawala nchi?
Yusufu.
Lakini kwa hali ya kawaida ukichukua ndoto ya Yusufu aliyoota na matokeo ya ndoto vinafanana.
Hapana.
Kwa tukubaliane, ndoto zozote tunazoota Mungu anaweza kutupa makubwa. Ndio maana anasema hivi, atukuzwe Mungu wa Efeso 3:20, awezae kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo na yale tuyaombayo, kwa kadri ya nini? Ya nguvu inatenda kazi ndani ya nani? Ndani yetu. Kwa hiyo swala la Mungu kufanya inategemea na uwezo ulioko ndani yako kushinda yanayokuzunguka.
Yes.
So Mungu anapokuchukua wewe na kukuingiza kwenye biashara ya nguo, ni system ya kwao, ni mfumo wa dunia hii, ila unaingia mle ndani kama nyoka, kama nyoka, kama nyoka. Una upole kama hua wa kutii maagizo ya Mungu, ila ni mjanja kama nyoka kwenye mifumo yao.
Yes.
Maana yake nini? You invade their system. I will go more deep next Sunday. Nitaenda ndani zaidi. But I want you to get where we are going now. Kumbe kwanza nataka uset hii kwenye akili yako. Kumbe ninayoyawaza mimi na ninayoomba mimi, Mungu anaweza kunifanyia makubwa kuliko haya ninayoyaona kwenye mind yangu. Remember nimekwambia hivi, mawazo na fikra ni ngome. Kwa unaweza kuziangusha tu hizo ngome zilizoko huko ndani kwa ngome nyingine utakazozipanda huko ndani. Sawa watu wa Mungu?
Yes.
Sawa watu wa Mungu?
Yes.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo kwenye uso wa nchi hii tunayoishi ni nchi ya kigeni, ni mji wa watu, lakini sisi tunapaswa kuwa na mfumo wa kwetu wa kutupa kushinda kwenye nchi ya watu. Haushindi kwa mifumo yao. Haushindi kwa mifumo yao. Please, haushindi kwa mifumo yao. Haushindi kwa mifumo yao. Okay. Muone Yesu Bwana wetu. Amekuja duniani kwa mara ya kwanza, amejazwa Roho Mtakatifu. Bap, yuko katika mwili. Baada ya tu ya kubatizwa, Roho wa Bwana hamuongozi mbali na majaribu, hamtoi na majaribu. Anampeleka kule kule majaribu yaliko. Biblia inasema hivi, akamuongoza mpaka nyikani. Kumbuka, mwili hufanya kazi siku zote ukishindana na roho. Kwa hiyo roho alipokuwa anampeleka Yesu nyikani, in a real sense, roho hakuwa anakwenda. Oh. Roho hakuwa anakwenda ndani ya Yesu ili kumfanya Yesu ajaribiwe. Roho alikuwa anaenda kwenye mashindano. Roho alikuwa anaenda kushindana na mwili ndani ya mwili wa Yesu. Kwa ni Yesu ametokea tu pale kama battleground. You understand?
Yes.
Yuko hapa Yesu anaenda sasa. Yeye anaongozwa, lakini real sense Roho anasema hivi, mimi ndo naenda kupigana, naenda kushindana na nani? Na mwili. Kwa hiyo Tunapokimbia majaribu, tunapokimbia temptation, tunachokifanya huwa tunamnyima roho kushindana. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama wewe unaweza kuushinda uzinzi kama hujakutana na issue zinazotakiwa kushindana na uzinzi. Wala sitaki kuwasema watu hapo. Hujakutana na vitu wewe. Tunakusubiria na ndio maana hivi aliwahi kusema Prophet TB Joshua, anasema in the college of God you will never skip class. You will never skip class. Hakuna level nyingine kwa Mungu aturukage madarasa. Utakaa darasa hilo hilo moja mpaka ushinde. Swali ni hili, utaendelea kustack kwenye hiyo level mpaka lini? Kuna viwango vya uchumi wewe huwezi kuvuka. Kwa sababu gani? Tunakupima kwenye hiki kidogo ulichopewa. Are you faithful kwenye limbuko? Are you faithful when it comes to, inapokuja kwenye masuala ya fedha kwenye ufalme wa Mungu? Faith fruit, limbuko na fungu lako la kumi. How faithful are you with the little that you gave? Ndio maana Biblia inasema hivi, aliye mwaminifu katika madogo nitamweka. Sio atapambana kufika, anasema nitamweka katika mengi. Kwa hiyo kuna watu mmekwama kiuchumi kwa sababu kwa hili dogo mlilonalo, hamjawahi kuwa waaminifu katika hilo. Umevuruga sana njia zako za kifedha, umezivuruga. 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 You cannot skip classes. Ndio kile ninachokuambia kwenye chuo cha Mungu. Hatuvuki darasa. Kila darasa tutalipitia. Taka Mungu akutumie, uwe na fedha nyingi, uwe kingdom financier, there is a way you'll be tested.